Halmashauri ya Mpimbwe wilayani Mlele mkoani Katavi imetoa taarifa ya matumizi ya fedha za bajeti iliyotumia hadi kufikia mwezi Juni mwaka huu, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 1 sawa na asilimia 28 ya matumizi yote kwa mwaka wa fedha 2016/2017 zimetumika katika miradi ya maendeleo. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe mkoani Katavi wamekutana kujadili taarifa ya mapato na matumizi ya halmashauri hiyo. Katika kikao hicho, mwenyekiti wa halmashauri ya Mpimbwe Nyasongo Serengeti amesema asilimia 28 ya fedha zimetumika kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Bajeti yote ya matumizi kwa mwaka ilikuwa ni bilioni 6 milioni 754 967 500. Matumizi hadi Juni tumeweza kutumia bilioni 1 milioni 913 497 092.27 sawa na asilimia 28 ya matumizi tulikuwa tumeyafanya.
Baadhi ya madiwani wakazungumzia tozo ndani ya kata kwa wafanyabiashara zimekuwa zikipoteza mapato kutokana na njia za pembeni.
Lakini mimi ni diwani ambao ninaishi mpakani mwa kata ya Mfinga na kata ya Kasansa, vile vile ndio mpakani mwa mkoa wa Rukwa na Katavi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ile sehemu inapoteza mapato mengi sana sana sana, na hususan lile geti lililoko kule. Lile geti lingehamishwa liende mpakani.
Gari ikipanda tu mlima pale, ikifika Liazumbi pale inatozwa. Kwa mapato yetu yanaenda kufaidisha kwenye halmashauri nyingine. Kwa mimi niombe tu kwamba tuchukue hatua za makusudi, na niliwahi kusema tena kwamba jamani, kule Mirumba kunahitaji kabisa eneo maalum kabisa la kukusanyia mapato, kwa sababu eneo lile lina uzalishaji na sasa hivi linazalisha mpunga kwa wingi tu.
Kule tutakwenda kuangalia namna gani tuweze kuifanyia kazi, na kama kutakuwa na mapendekezo yote tutayaleta katika moja ya vikao vyako, ikiwa ni pamoja na kikao cha kamati ya fedha, uongozi na mipango.
Awali akifunga mkutano huo, mkuu wa wilaya Mlele Lecho Kasanda amewataka madiwani na wataalamu kuhakikisha swala la elimu linapewa kipaumbele.
Kutusaidia kutambua wageni walioko katika wilaya yetu. Lakini swala lingine ambalo ningependa leo nilisisitize, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la elimu. Nimelisisitiza katika kikao kilichopita, lakini juzi pia niliona nilisisitize kulingana na situation ambayo tumeiona pia hata kwenye mtihani ya form 6. Shule yetu ya Usevya imefanya vizuri kulingana na changamoto iliyokuwa nazo, sio mbaya kwa matokeo tuliyoyaona, kwa sababu hakuna sifuri wala 4. Lakini bado tunatamani kuondoa sifuri na 4 kwenye shule zetu hizi za sekondari za kawaida. Tukiondoa sifuri na 4 ina maana tutakuwa tumeweka ufaulu mkubwa. Tumeelekeza ofisi ya mkurugenzi, tumemwelekeza mkurugenzi kupitia maafisa elimu wake tupate mkakati wa kutuonyesha kwamba ni namna gani sifuri zinaweza zikaondoka kabisa ikawa historia kwenye shule zetu kuanzia mwaka.
Kutoka hapa Mpimbwe mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.